Haleluya. Bwana asifiwe. Kristo ni Bwana. Freshia Mwaura. Nimeokoka siku ya leo. Mungu ni mwema. Amekuwa Mungu wangu. Amekuwa wa karibu sana na mimi. Namshukuru kwa wema wake, kwa fadhili zake. Amenilinda, amehifadhi uhai wangu. Kama si Bwana aliyekuwa upande wangu, ningeweza kuangamia. Kama si yeye alikuwa upande wangu, kwa hakika nawaambia kwamba kwa hakika ningezikwa na ningesahaulika. Lakini Mungu hajamalizana na mimi. Ndiposa nampa sifa, nampa utukufu. Nimewakosa sana, nimewamiss sana, lakini nataka kuambia kwamba niko mzima na naendelea kupata nafuu. Kuna neno moja ningependa tuhimizane nalo hapa. Liko kwa kitabu cha Ufunuo 22 kutoka 11. Kuna mambo tunaona yanatokea, kuna mambo unakuta nchi zinainukiana, unakuta watoto wanainukiana, unakuta ndugu na dada wanainukiana, nchi na nchi ile ingine wanainukiana, vita, kuna earthquakes, mambo mingi inafanyika kwa dunia kwa sasa. Lakini hayo yote ni yanatuonyesha ama ni thibitisho ya kwamba Yesu yu karibu, Yesu ako karibu kufika, ako karibu kurejea. Ni kwa sababu hizo ni ishara. Tuliambiwa, maandiko yanasema kwamba tutakapoona ishara kama hizi, tujue Yesu ako karibu kufika. Je, utakutwa ukiwa namna gani? Je, Yesu atakapowasili, atakapofika duniani kuchukua walio wake, watakatifu walio wake, utakutwa ukiwa namna gani? Kuna mambo mengi unakuta inasemekana ni mwanamke kuwa mwanamke, mwanaume kuwa mwanaume. Ni sawa kulingana na uamuzi wa mtu. Lakini Yesu atakaporejea, utabaki, utaenda na yeye ama utaachwa? Na ukienda na Mungu, mshahara wako utakuwa jinsi ipi? Wacha tusome maandiko, tujue yatatuelekeza wapi, na tuone zile njia tunapitia kama zina, kulingana na mshahara, kila mtu atajua mshahara wake utakuwa wa njia ipi. Ufunuo 22 kuanzia 11 inasema hivi: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Ehe. Haya. Na mwenye haki na azidi kufanya haki. Kama wewe ni mwenye haki, wacha kuhongwa. Kama wewe ni mwenye haki, umeitwa kufanya haki, wacha kupitia njia za mkato. Kwa sababu mwenye haki ameambiwa kwamba azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Ehe, nafikiri niko hapo. Nitajaribu sana kutakaswa. Kwa sababu nitakapokuwa najitakasa kila wakati, nitakapokuwa ninafanya njia za haki, nitakapokuwa napitia njia za Mungu, najua mshahara uko. So, tazama naja upesi, na naja upesi, ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake alivyo. Mmesikiaje? Yesu yu karibu na mshahara mkononi, na kulipa mtu kulingana na matendo yake. Kama wewe Mungu amekubariki na kipawa cha kutembelea wagonjwa, zidisha. Kama wewe Mungu amekubariki na kipawa cha kuhubiri, zidisha. Kuhubiri kwa haki na ukweli, bila kubadilisha maandiko ya Mungu. Kama Mungu amekuita kushughulikia watoto wa yatima, orphans, na wamama ya wanaitangwa aje? Hawa wenye hawana mabwana. Kama wewe umeitwa kushughulikia wale wamama, shughulika, kwa sababu mshahara wa Mungu u mkononi. Fanya na ufanye kwa bidii, kwa sababu mshahara wa Mungu Anakuja na anasema anakuja kwa upesi na mshahara wake u mkononi, kumlipa mtu ujira wake. Anaja upesi na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ha, kama wewe ulitenda machafu, kama pale juu tulimeambiwa, wakutenda uchafu azidishe, wakutenda mema azidishe kutenda. Sioni vile waweza kuwa wewe ni haramu, wewe ni gaidi na ukuje upewe mshahara mzuri. Kama wewe unatenda matendo mema, zidisha, kwa sababu Yesu anaja, aja upesi na mshahara wake mkononi wa kutulipa. Kwa hivyo ile kazi unafanya, fanya na ufanye kwa bidii. Kama we ni kufinyilia wanyonge, fanya na ufanye kwa bidii. Kwa sababu kutoka maandiko, kutoka kule kwa Old Testament, New Testament, tumehubiriwa, tumenenewa jinsi ya kuenda kwa njia mzuri, ya kumwamini Mungu. Wacha kuoa, usiwahi lala na mwanamke mwenye si mkeo, usilale na wanyama, usilale mwanamke kwa mwanamke. Tumepewa hayo yote. Huku tumefika ni ufunuo. Sasa ujira huu mkononi mwa Yesu. Kwa hivyo yale mambo mtu anataka kufanya, afanye na afanye kwa bidii. Hakuna huruma hapa. Sioni tukihurumiwa kwa sababu tumeonywa, tumekanywa, lakini hatutaki kuacha njia zetu chafu. Maandiko yanaendelea kusema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na mwisho, na kwanza na mwisho. Mungu wetu ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Tuseme nini tena? Kama yeye ndiye wa kwanza, yeye ndiye wa mwisho, tuseme nini tena? Tutengeneze njia zetu. Hapa hakuna huruma, hapa hakuna kuhurumiana. Kile unachokifanya siku ya leo, mshahara uko mikononi mwa Yesu, na atakuja kutenda, na atakuja kulipa kila mtu na matendo yake na kazi zake alizozifanya. Kama ni uchafu, zidisha. Kama ni kutenda mema, tenda zaidi, kwa sababu Yesu yuaja, na neno imesema ya kwaja anakuja upesi kulipa kila mtu ujira wake kulingana na matendo yako uliyoyafanya. Tafadhalini, heri umgeukie Mungu, heri upatie moyo wako Mungu, heri ubadilishe njia zako, mienendo zako. Hujachelewa bado, hujachelewa. Badilisha njia zako, kwa sababu ishara tumeziona ya kwamba Yesu yu karibu na ujira mkononi. Atakupata ukiwa vipi? Atakupataje? Hilo ni swali nimekuachia ujiulize, pia nami nijiulize. Atakaporejea na mshahara na ujira mkononi, atanipataje? Bwana wetu awabariki. Tafakari hayo.